Pigie Bwana Yesu makofi. Si hayo makofi mwapigia praise. Sasa mpigie Bwana Yesu makofi. Amen, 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 amen. Tukae. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku njema, Jumapili ya kihistoria kwenye maisha yangu tena, tarehe 13 ya mwezi wa 8. Huu ni mwezi wa kumiliki. Uwe na uhakika utamiliki katika jina la Yesu. Kama ulikuwa hujui, sasa ndio nakwambia mwezi huu ni mwezi wetu wa kumiliki. Mungu akupe kumiliki haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Nimshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya kufika tena kwenye madhabahu ya KKKT Kibamba. Nimshukuru mchungaji Victor Makundi. Niwashukuru baraza la wazee na Wakristo wapendwa ambao mmekubali nitumike pamoja nanyi kwa wiki hii moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niwaletee salamu nyingi sana kutoka Mtwara, kanisa la Cathedral KKKT Mtwara mjini, wanawasalimia sana. Lakini pia niwaletee salamu kutoka Morogoro, ni pwani ile Bwawani, familia yangu, mke wangu na watoto wanasalimia sana na wanajua kwamba leo niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa na ninyi kama mnavyojua ratiba zangu zilivyo ngumu, lakini naamini Mungu atatuhudumia. Amen. Fungua Biblia yako kitabu cha Yohana Mtakatifu. Nataka nifundishe, sijui kama nahubiri, nataka nifundishe na Mungu akupe neema tuelewane vizuri. Nikija mahali ambapo yuko mchungaji Victor Makundi, kuna vitu ambavyo huwa tunashare. Biblia inasema wawili hawaendi pamoja isipokuwa wamepatana. Yaani ukiona siku ukikutana vifaranga vya kuku vinacheza na kunguru, anza toba, ujue dunia ndio imeshaisha. Amen. Yaani ukafika nyumbani kwa mfano ukakuta paka na panya wanacheza, panya anamrukia paka, wanacheza, wanalala. Wewe wala usiulize, ujue ni nyakati za mwisho, nianze na toba. Amen. Kwa hiyo nikienda mahali ambapo mchungaji Victor Makundi yupo, kuna vitu ambavyo najua kabisa kwamba kuna mahali ambapo huwa tunafanana, aina ya huduma alionayo na huduma nilionayo, namna anavyofanya. Kwa hiyo najua nafundisha watu ambao wanajua vitu vingi. Amen. Kidogo tu nitaongeza kidogo kidogo vya kiafande. Amen. Yaani ile asili itaizungumzia kidogo. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, nitasoma mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mahubiri yangu leo yatatokea hapo. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ule mstari wa kwanza hadi wa tatu, maandiko ambayo tumeyasoma sana. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hapo mwanzo. Natamani uame kidogo kwenye ibada, mwambie mwenzako tuko semina sasa. Ehe. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa nini nasema hapo mwanzo alikuwepo, baadaye alienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Baadaye yule neno alivaa mwili, akaja duniani akawa binadamu. Kuna watu ambao, sikiliza, Biblia ni neno la Mungu. Biblia sio maneno ya Mungu. Maneno ni ya kwako. Biblia ni neno la Mungu. Huyo neno anayemsema ni Yesu. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 19. Labda nikusaidie kidogo. Ufunuo wa Yohana sura ya 19. Nitakupa kichwa cha somo langu leo, lakini nianzie hapo. Ufunuo wa Yohana sura ya 19. Ule mstari wa 13. Ufunuo wa Yohana sura ya 19, ule mstari wa 11, mstari wa 11 hadi 13. Ufunuo wa Yohana sura ya 19, mstari wa 11 hadi 13, neno la Mungu linasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda. Farasi si mnamjua jamani, eh? Farasi huwa anapandwa na mtu. Amen. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe, ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, Na jina lake aitwa Neno la Mungu. Hebu sema jina lake aitwa Neno la Mungu. Sasa uanze kufikiria neno limepanda farasi. Yaani neno limepanda bajaji. Neno limepanda bodaboda. Neno limepanda gari. Huyo neno ni Yesu. Kwa anaposema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, manake Yesu akae wa kutosha ndani yako. Sio wa kunyunyiza, wa kutosha ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifundishe kwa habari ya shetani katika sura ya mwanadamu. Mimi ni askari. Na declare tena interest. Amen. Huwezi kupigana vita na adui usiyemjua. Kati ya vitu ambavyo vinalitesa kanisa na nimevishuhudia kwa macho ya damu na nyama, watu wengi, mchungaji, wanamjua Mungu wao vizuri. Shida yule wanayeshindana naye ndiye hawamjui. Kwa hiyo kuna watu hapa watafika mbinguni, utawekewa dripu la maji, umechoka vibaya. Yaani nakwambia kwa kweli mwendo umemaliza, lakini umechoka vibaya. Sio kwamba Mungu hayupo, yupo, ila wewe unayeshindana naye ndiye umjui. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilimuuliza mwalimu wangu, tulimaliza kozi za kiaskari huko, nikamuuliza hivi, kwa nini tulivyofika chuoni, mimi nikafikiri ukifika unaanza kupewa bunduki, unaonyeshwa kukoki, kuweka risasi, fanya hivi. Kwa nini mlitukimbiza sana? Tulikimbia sana. Yaani askari wanaelewa, ukifika chuo, hata ukienda JKT, zoezi la kwanza sio bunduki, ni mwendo wa kukimbia. Na tunakimbia, wanasema mkimbie watatu watatu. Kwa hiyo kule kuna umoja fulani unalazimishwa, lazima ufanye. Yaani ukijisikia unataka kwenda haja ndogo, lazima mchague mchungaji na nisaidie twende, hata kama wewe hutaki, kwa sababu vinginevyo na wewe ukitaka kwenda sitakupeleka. Na kwa hiyo mnakimbia mwendo, mnakimbia, wanaita mwendo wa mbwa, miezi mitatu mwendo wa mbwa. Kumbe mnampeleka mmoja anaenda haja ndogo, nyie mnamsubiria. Ukikutwa huko peke yako, kizaazaa chake sio cha nchi hii. Kwa hiyo kuna kaupendo fulani kakulazimisha, lazima mwende. Nikamuuliza kwa nini, akasema cha kwanza, silaha ya kwanza ya askari yeyote ni kukimbia. Nikashangaa sana kwamba ukienda vitani ukaona yamekuzidi, unauliza miguu, mpo? Mpo. Unalala mbele, usishupaze shingo. Ukigundua adui yako ana nguvu kuliko wewe, ana silaha kuliko wewe, usikomae, lala mbele kwanza. Amen. Kuna watu wamekomaa na shetani na amewazidi nguvu, anakukwida na hujui namna ya kufanya. Amen. Kwa hiyo silaha yetu ya kwanza kumbe ni kukimbia. Huwezi kupigana vita na adui usiyemjua. Hii dunia imejaa vita. Nisikilize, leo sijaja kukutia moyo. Mwambie mwenzako uko vitani. Kitabu cha Waefeso sura ya 6. Mungu anisaidie tu siku ya kwanza unielewe. Maana ukinielewa tu leo, hizi siku nyingine zilizobaki unasema kama unakunywa juisi ya embe. Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 11 hadi 13. Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 11 hadi 13, neno la Mungu linasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Hebu sema silaha zote. Hajasema uvae silaha moja. Wewe kama unabeba mawe, nyundo, shoka, bisibisi, pini, jembe, bunduki, silaha zote. Ukiondoka na moja wafa. Hatuvai silaha kwenda kitchen party au ndundu party, tunaenda vitani. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi, yani kwa maana kupigana kwetu sisi, si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunashindana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Anarudia tena, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Hebu sema siku ya uovu. Na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Mwambie mwenzako kuna siku ya uovu. Mwambie tena kuna siku ya uovu.
Sitaki kukutia moyo kwamba siku zote ni tambalale. There is a day of trouble. Kuna siku ya uovu kwenye ndoa yako. Kuna siku ya uovu kazini kwako. Kuna siku ya uovu kwenye biashara yako. Kuna siku ya uovu kwenye mahusiano yako. Kuna siku ya uovu kwenye huduma. Na Mungu hana mpango wa kuiondoa hiyo siku. Alichokwambia, uvae silaha zote za Mungu, sio za mwili. Uvae silaha zote. Siku ya uovu ikija uweze kushindana. Biblia imesema ukizimia siku ya taabu, maana yake nguvu zako ni chache. Ukiona jambo limekuja ukalia, ukalala, ukagaragara, ukazimia, wewe una nguvu. Sio kula ugali ukanyanyua vyuma. Nguvu ni akili, ni maarifa. Unapokuwa hapa kichwani pako vizuri, utaweza kushindana. There is a day of trouble kwenye maisha yako. Leo sikutii moyo, ipo siku ya uovu. Wewe rukaruka tu, kula pizza hapa, cheza cheza, lakini kuna siku ya uovu itakuja. Na Mungu hana mpango wa kuiondoa. Ila alichokuambia uwe na silaha zako zote, ikija uweze kushindana. Na ukishinda ukawaimarishe ndugu zako, ukawaambie mimi nilipita hapa na nimemwona Bwana. Unapoona watu wanashuhudia, maana yake walipigana na wakashinda, anakwenda kukuimarisha wewe, akutie nguvu. Na mimi nakuimarisha imani yako isitindike katika jina la Yesu. Yesu akamwambia Petro, Simoni, Simoni, tazama, shetani amekusudia kuwapepeta ninyi kama ngano, lakini ninakuombea wewe ili imani yako isitindike. Nikashangaa, si angemuombea Petro asipepetwe? Yesu akumwambia nakuombea usipepetwe. Kupepetwa ndo kujaribiwa. Akamwambia nachokuombea, kujaribiwa ujaribiwe, ila katika jaribu hiyo imani yako isipungue. Kuna watu wanahisi kwamba ukiokoka Yesu anakutoa kwenye vita. Ndo kwanza kumekucha. Yesu hana mpango wa kukutoa vitani, ana mpango kuingia na wewe kwenye hiyo shida ulio nayo, na leo atakutembelea tena katika jina la Yesu. Sasa kwa nini nimesoma kitabu cha Yohana Mtakatifu? Sikiliza nikwambie, Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema hivi: atukuzwe Mungu wa baba wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Hebu sema baraka za rohoni. Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Tumebarikiwa kwa baraka za rohoni, sio za mwilini. Tumebarikiwa kwa baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Lakini pia nikusomea andiko kutoka Wakorinto wa pili sura ya 4. Takimbia kimbia kidogo hapa maandiko mengi ili nikuwekee sawa msingi shetani katika sura ya wanadamu. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Biblia imesema hivi: tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Huku tumebarikiwa kwa baraka za rohoni, hazionekani. Huku Mtume Paulo anasema jamani, msiviangalie mnavyoviona. Kati ya kitu kingine ambacho wanadamu tumepigwa chenga hapa na shetani, wote tunaangalia tunavyoviona. Jamani, nimemuona amekuja, jamani ni mtumishi, jamani mbwa wangu, jamani gari. Hivi unavyoviona, anasema hivyo achana navyo, hivyo ni feki. Mviangalie visivyoonekana, maana mnavyoviona ni vya muda, bali visivyoonekana ni vya milele. Kimsingi Mungu ameumba ulimwengu wa aina mbili. Ameumba ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Si mnajua hilo jamani? Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, physical and spiritual. Kwa nini unaitwa ulimwengu wa roho? Unaitwa ulimwengu wa roho kwa sababu kubwa tatu. Unaitwa ulimwengu wa roho kwa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza, ulimwengu huo uko rohoni, hauonekani, it is not visible, lakini upo, ila uko rohoni. Lakini sababu ya pili, unaitwa ulimwengu wa roho kwa sababu vilivyoko kule vyote ni roho. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna vyenye mwili, vyote ni nini? Ni roho. Na namba tatu, vinaitwa ulimwengu wa roho kwa sababu huwezi kwenda kule ukiwa na mwili. Ili uende kwenye ulimwengu wa roho lazima uondoke bila mwili. Amen. Unaitwa ulimwengu wa roho. Shida ya pili ambayo nimejifunza, watu hawamjui mtu. Hebu sema mtu. Mtu. Nilikuwa nyie njoo, watatu hapo njoo. Jamani mimi ndio nishaanza semina hivyo. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 27.
Wewe bonge bonge tangulia mbele, mjipange mwangalia huko. Hivyo hivyo kwenye mstari. Mwangalie huko. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26, Biblia inasema hivi, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Hilo andiko huwa mnalielewa. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 27. Tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Watumishi wengi kuambia Mungu kwa nini alituumba, asema alituumba tumwabudu. No. Cha kwanza alichotuumba alituumbia tufanyeje? Tutawale. For management, tutawale. Alafu akataja maeneo makubwa matatu. Tutawale samaki wa baharini, maana yake tutawale bahari au mkusanyiko wa maji, tutawale ndege wa angani, tutawale anga, na tutawale wanyama wa nchi, tutawale na nchi. Maeneo haya matatu, tutawale maji, tutawale anga, tutawale na nchi kavu. Haya maeneo matatu kwa ujumla yake yanaitwa ulimwengu. Hebu sema ulimwengu. Unisikilize vizuri, mimi nitakusaidia leo, shida yako niko kwa mia. Ukisikia mtu anasema ulimwengu, maana yake anazungumzia nchi kavu, mkusanyiko wa maji na nini na anga. Nikifikaga hapo, kinachonifurahisha duniani kote kuna majeshi ya aina tatu. Kuna jeshi la anga, la majini na la nchi kavu. Na wewe ukaumbwa utawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi. Na Mungu ni Mungu aliyeziumba mbingu, nchi na bahari. Amen. Kwa mfano wake alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 27. Kwa hiyo kila mwanamke unayemuona ni mfano wa Mungu, na kila mwanamume unayemuona ni mfano wa Mungu. Mungu ana jinsia gani? Kwa mfano wake alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo hivi ninavyoongea, dada yangu njoo, uliyeimbisha sifa we njoo. Njoo, mnisamee jamani, nataka tu tuelewane. Sijaja picnic hii. Huyu dada unamuona hivi alivyo anafanana na Mungu. Na Mungu naye kasuka hivi hivi ujue. Naye kavaa gauni hivi hivi. Wakati huo hivyo Mungu na yeye anafanana na mimi. Lakini mwilini mimi na huyu dada hatufanani. Amen. Yaani hivi ulivyo wewe na Mungu, yani kama mapacha. Na mimi na Mungu kama mapacha. Lakini in a physical mimi na dada hatufanani. Lile andiko msiviangalie vinavyoonekana. Mnakosea sana watumishi wa Mungu hapo. Ninyi mnaviangalia hivi. Kaka, nikauliza Mzumbe pale chuo kikuu, nikauliza Mungu ni ana jinsia gani? Jamaa mmoja akasema Mungu ni mwanamume, tena anaitwa gentleman. Nikasema kwa mfano wake alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Ukisoma mstari wa 31 Mwanzo hiyo Biblia inasema Mungu akatazama kila alichokiumba, tazama ikawa chema sana. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya ngapi? Ya sita. Akaridhika kwamba kwa kweli wao kila kitu kiko safi. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 Biblia inasema hivi, Bwana Mungu akamfinyanga mtu kwa mavumbi ya ardhi. Hapo Mungu akanivuruga tena. Mbona sura ya kwanza alimaliza na wanafanana? Na sura ya pili aliyemuumba ni yupi na sura ya kwanza ni yupi? Sura ya kwanza Mungu alimuumba mtu roho. Mwambie mwenzako wewe ni roho. Kwa hiyo wewe ni roho. Iko hivi, wewe ni roho. Alivyotaka kukupa mwili uzaliwe uonekane duniani, jamani wao. Amejifungua mtoto wa kiume akafinyanga kwenye mavumbi ya ardhi. Akapulizia pumzi ile, ndiyo wewe. Ningekuwa na uwezo wa kuchukua hiyo pumzi yangu nikaiweka hapa, na ya Victor kaiweka hapa, na ya huwezi kunitofautisha mimi na Victor. Tunafanana kwa kila kitu. Tofauti yetu ni vibebeo vya pumzi. Hebu sema vibebeo. Ukichukua maji ya kunywa Kilimanjaro kayaombea maji ya kunywa kwenye chupa, alafu ukamfuata bwana wewe ukampa glasi ya kioo, ukampa kikombe cha plastiki, ukampa Bakuli ukampa kisosi, yale maji nikamiminia kwenye kisosi, kwenye bakuli, kwenye sufuria, kwenye glasi, kwenye kikombe, wakanywa. Haya maji yanafanana, hayafanani? Tofauti yake ni nini? Vibebeo vya maji. Aliyetuumba ni Roho. Alivyopulizia pumzi, roho moja ikaingia kwenye kibebeo chake, roho nyingine ikaingia kwenye kibebeo cha me, lakini vilivyoingia vyote ni nini? Ni roho. Mwambie mwenzako hatujaonana. Mpaka hapo tuko pamoja eh? Nataka nizungumze shetani katika sura ya mwanadamu. Kwa hiyo Mungu yeye ni roho. Nisikilize, Mungu ni roho, lakini ana viungo vya rohoni tu. Sasa leo shughuli ninayo, nina wachungaji kama wangapi hapa? Nikitoka hapa mtaniedit. Mungu ni roho, ila yeye ana viungo vya rohoni tu. Kwa mfano, alafu mchungaji Victor bwana ametuambia uongo leo. Akasema kwenye kongamano walimuona Mungu. Mungu anafananaje? Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia jamani, kongamano tumemuona Mungu, yani Mungu ametuhudumia. Ukitoka muulize mchungaji, alikuwa amevaaje huyo Mungu uliyemuona? Kimsingi hawakumuona Mungu. Walikutana na Mwalimu Mwakasege, ila Mungu alikuwa anatenda kazi ndani ya Mwalimu Mwakasege. Kuna vitu vilivyotokea na mtumishi akakiri kwamba huyu ni Mungu anafanyaje? Anatenda, lakini yuko ndani ya mtu. Amen. Mungu ni roho, ana viungo vya rohoni. Tulieni jamani, leo mnahubiriwa na afande. Tulimama hapo hapo. Mungu ni roho, yeye ana viungo vya rohoni tu. Ukimsoma kwenye Biblia, Biblia inasema hivi, mkono wa Bwana hujapungua hata ushindwe kuokoa. Tunaamini Mungu ana mkono eh? Unaamini eh? Sikio lake sio zito hata ashindwe kusikia. Kwa hiyo tukiomba anasikia. Kinywa cha Bwana chanena hayo. Kwa hiyo Mungu ana mdomo eh? Uso wako uende pamoja nami. Mungu ana nini? Ameketi kwenye kiti chake cha enzi, alichokalia unakijua. Mbinguni mahali pa kiti changu, duniani mahali pa kuweka miguu yangu. Mungu ana miguu. Uliwahi kukutana naye barabarani ukamwambia Mungu shikamoo, kumekucha? Yeye ni roho, ila ana viungo vya rohoni. Wewe sasa mko wawili. Wakorinto wa kwanza sura ya 15:47. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 47, Biblia inasema hivi, mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, na mtu wa pili atoka mbinguni. Yaani mtu wa kwanza ndo mimi, nyinyi mnaniangalia mimi, mimi ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni ni roho. Huyu ndio original. Ili hapa sio, ili hapa ni feki. The original wa rohoni. Amen. Ndio maana tunachokiita kifo ni utengano kati ya mwili na roho. Roho yangu ikitoka wanasema amefariki, na mwili wa marehemu utasafirishwa. Hatumsafirishi mwenyewe, tunasafirisha mwili wa marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona gari la mchungaji Makundi limepelekwa linaoshwa, amempa dereva anapeleka, anamwambia mchungaji, tumepishana pale kwenye daraja. Wapi? Anasema pale. Sio kweli. Ni kweli gari lako nalifahamu si fulani fulani. Anasema gari ni la kwangu, ila aliyekuwemo ndani ya gari sio mimi. Muulize mwenzako, ni wewe? Nataka tujue. Maana inawezekana hapa mchungaji umekaa na watu ambao sio wenyewe. Amen. Kwa hiyo wewe ni roho. Alivyotaka kukuleta mwilini, akafinyanga kwenye mavumbi ya ardhi, akatengeneza mwili. Huyu sasa niangalie vizuri. Huyu hapa ni binadamu mmoja. Yaani huyu ni usione watatu, muone ni mtu huyu mmoja. Akatengeneza mwili. Lisanamu kabisa kama lile la pale la nani posta, akaliweka pale likiwa limesimama hivi, akapulizia pumzi ya uhai, huyu hapa ndiye roho. Alafu kuna kamjamaa hakakuumbwa, kakaitwa nafsi, kakaingia hapa. Kama ujui, siku ukifa mwili unazikwa. Waambia ulitoka mavumbini na mavumbini utarudi. Wanauambia mwili sio wewe. Wakati huo mnasema ametutangulia mbele za haki, lakini mwili wake unaenda kuzikwa. Ukimuita daktari ukasema pasua huyu mtu, figo, moyo, bandama, macho, vyote vipo, lakini unasema amefanyaje? Ametutoka. Unauliza, huyu aliyetutoka uliwahi kumuona?
Jamani, si tuliwahi kwenda kuaga kwenye misiba eh? Na mnasema tunaupeleka mwili wa fulani unasafirishwa. Si huwa tunasafirisha mwili wake? Yule mnayesemaga ametangulia mbele zake ametutoka. Uliwahi kumuona? Mwambie mwenzako hata sasa haujaniona. Ndio hicho ndo maana yake, kwa sababu mimi nataka nikuoneshe umekwama wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mwili, kuna nafsi, kuna roho. Na Biblia inasema Zaburi ya 146 anasema mwili utarudi mavumbini, huyu atarudi kwa aliyeumba. Biblia inasema siku hiyo nafsi yake, mawazo yake yanapotea. Aka mjamaa kanapotea. Kwa hiyo binadamu, nisikilize, binadamu ana vipande vitatu. Amen. Binadamu ana mwili, ana nafsi, ana roho. Yaani hapo ulipokaa mko hivi vitatu. Una mwili. Bahati mbaya nyie mnaona mwili mnasema mmemuona binadamu, hujaona bado. Una mwili, una nafsi, una roho. What is the death? Roho ikitoka tunasema amefariki. Na ikitoka sasa aka bwana chuchumaa hapo hapo. Akitoka sasa roho ikitoka yule tunasema amefanyaje? Amefariki. Mnawai wai wai jamani, tupeleke nani mochwale. Ghafla roho inarudi. Ikirudi maana nafsi simama. Ikirudi huyu anapiga chapa. Cha! Hii, alikuwa Jaffa alizimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ikitoka huyu ataonekana amekufa, nafsi yake inapotea. Amen. Amen. Nikimtoa huyu, kilichobaki anaitwa mtu. Hebu sema mtu. Mtu ana mwili, nafsi na roho, unapata mtu. Sura ya kwanza, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, alitengeneza kile. Amen. Alivyotaka kile kije duniani kikomboe kife msalabani, akatengeneza mwili, ndo huyu akawa binadamu. Hebu sema binadamu. Kwa hiyo sio kila binadamu ni mtu. Tukubaliane kwanza, kwa sababu wewe unayemwangalia binadamu, inawezekana mwili ni kweli ana macho kama mtu vile binadamu, huna uhakika ndani, kwa sababu hapo ulipo jirani yako roho yake unaiona, nafsi yake unaiona. Kwa hiyo ukiona kitu kimoja una conclude kwamba umeona binadamu. Inaniumiza sana kwamba umelala na mume wako mkakumbatiana afu naye umjui. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu ni binadamu, ana mwili, ana nafsi na ana roho. Kati ya kanuni ngumu ambayo Mungu aliiweka, roho yoyote isiyokuwa na mwili haiwezi kufanya kazi duniani. Roho yoyote isiyokuwa na mwili haiwezi kufanya kazi duniani. Ili Mungu afanye kazi duniani anahitaji mwili. Na shetani naye ni roho. Ili afanye kazi duniani anahitaji mwili. Amen. Sasa huyu binadamu yuko hivi, hana chochote, yani hapa hamna cha Roho Mtakatifu, hamna, ni binadamu liko hapa. Leo nasema hebu sema Bwana Yesu, Bwana Yesu nakupokea. Ewe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, njoo Bwana. Njoo wewe sasa. Njoo wewe. Anaposema nakupokea wewe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, nipe Roho yako Mtakatifu aingie ndani yako. Ingia hapa. Anaingia roho mwingine. Kwa hiyo tutakuwa na mwili, tuna nafsi, tuna roho ambaye ni yeye, na tuna Roho Mtakatifu ni yeye. Zimekuwepo roho ngapi? Mbili. Kuna roho ambayo ni wewe, alafu anaingia Roho Mtakatifu. Huyu ndiye anaanza kumcontrol huyu. Kwa hiyo anasema Ezekiel alisema nimelala, Ezekiel 37, roho akanipeleka nikaona bonde. Aliyemwamsha ni huyu hapa, Roho Mtakatifu alimwamsha huyu, akampeleka rohoni akaona. Hiki kitabu ninachosema cha Ufunuo wa Yohana ni Yohana, ni binadamu, alikuwa hapa hapa duniani, kisiwa cha Patmo Ugiriki, hapa hapa, akapelekwa na roho. Huyu roho anamwamsha huyu, usiku anamuonesha kinachoendelea. Amen. Amen. Sasa kama hujampokea alafu una mwingine naye kutumikisha, wewe roho nenda ukakae. Sina roho nzuri wewe, njoo sasa wewe. Sasa wewe umeamua kuja wewe, haya njoo. Sasa kama wewe hujaokoka, Ila ni rubani unayetembea usiku. Unamjua rubani anayetembea usiku? Mnamjua? Mwanga, mchawi. Na yeye anakuwa na mwili, ana nafsi, ana na roho, na ana roho ya uchawi. Akiamka kwenda, haamki huyu, haamki huyu, anabaki. Mimi nakupa siri uliko kwa mia. Huyu unalala naye kabisa, mnakoroma, unamhamisha dia. Kikao cha bunge kiendelea, mmechoka. Kumbe lenyewe halipo. Huyu hapa anamtoa huyu hapa. Amen. Linaletwa roho jingine linakaa ndani, linatunza mwili usife, anaondoka na huyu. Wanaenda huyo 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 huyo. Ndio maana hata ukifunga nyumba ukafanyaje, unashangaa usiku umechanjwa. Unajiuliza, mbona nilifunga? Yule ni roho. Akiingia ndani, roho wewe uliwahi kuzuia upepo? Akifika ndani hivi anageuka tena anakuchanja. Wekea na wewe hapo unakoroma kama nani? Chanja. Baadaye hapo anaondoka. Ukiamka umenyolewa nywele. Aliyekunyoa kapitia wapi hujui. Kilichotokea ndio huo mchezo. Kuna watu wako hapa na ndio mchezo wenu, na mnaanza kuona kama nataka kuwaumbua. Ukisikia unasikia hasira hasira, ujue na mimi wanaumbua. Aya kakae, lakini wewe sio roho ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umejua kwamba kuna mwili, kuna nafsi, kuna roho. Mungu anahitaji mwili ili afanye kazi duniani, na shetani anahitaji mwili ili afanye kazi duniani. Mungu na shetani wanagombania mwili. Sikiliza, ukiongozwa sala ya toba sasa hivi ukaokoka alafu ukafa hapa hapa, kwenye msiba wako shetani anauzulia na shada la maua atakuwekea. You have no impact. Shetani anachokiogopa ni wewe kuokoka ukaendelea kuishi, maana utamsumbua. Wanagombania mwili. Kwa hiyo hakuna siku utakayemuona Mungu live, ila utakutana na watu ambao Mungu anatenda kazi ndani yao. Na hakuna siku utakayekutana na shetani live. Kama kuna mtu nilimchukia baadaye nilivyopata maarifa, mwalimu wangu wa Sunday school ananiambia shetani ana pembe 7. Kwa hiyo kuna watu wanasubiria kukutana na shetani mwenye pembe 7. Uliwahi kukutana naye? Shetani ni roho, na yeye ili afanye kazi anahitaji mwili. Hapo unaponisikiza ni ama mwili wako yumo sheitani ama yuko Mungu. Hamna ambao uko empty. Muulize mwenzako nani yumo. Take it from me. Hakuna mwili ambao hauna naye mwenye nao. Ni ama yumo shetani au yupo. Sio swala la kuwa na bahasha ya ahadi, ni swala la nani yuko ndani yako. Amen. Amen. Binadamu, umenielewa? Aya, nenda na nafsi yako na roho yako, mwende. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo tunapotembea tuko hivyo, una mwili, una nafsi na roho. Amen. Sasa shetani katika sura ya wanadamu. Ndugu zangu, ngoja niwaambie, dunia hii haipo kama mnavyoiona. Haipo kama mnavyoiona. Ni ajabu mno. Kuna mambo yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho na watu wanahenya na hawajui kinachoendelea. Shetani ni roho. Ameshapigwa sana rohoni. Anachokifanya, anakuja mwilini, anaingia ndani ya mtu. Amen. Sasa kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Sasa hapo utanielewa. Mathayo Mtakatifu sura ya 16. Mathayo Mtakatifu sura ya 16. Mathayo Mtakatifu sura ya 16. Sura ya 16 mstari wa 18 hadi 23. Biblia inasema hivi: nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Ndipo akawakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na kwa wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu akafufuka, kufufuka. Petro akamchukua. Hebu sema Petro akamchukua.
Hapo ka sentence kuna watu wakaelewi. Petro akamchukua akaanza kumkemea akasema, asha Bwana, haya hayatakupata. Akageuka, mstari wa 23, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya mwanadamu. Hebu sema, rudi nyuma yangu shetani. Swali, unahisi Petro alikuwa shetani? Wanafunzi 12, kaka mkuu alikuwa Petro. Wanaongea na Yesu, wanatembea. Biblia inaposema Petro akamchukua, sio kwamba Petro alimshika Yesu mkono akamchukua twende. Maana yake alihamisha ufahamu wake akaanza kuongea. Kwa kuwa Yesu ni roho, amevaa mwili, akajua kama huyu anayeongea sasa hivi sio Petro anayemjua, ni shetani ameingia kwenye mwili wa nani? Wa Petro. Akamkemea shetani aliyekuwepo ndani ya nani? Ya Petro. Sio kwamba Petro mwenyewe alikuwa shetani, no. Isipokuwa shetani aliingia kwenye mwili wa Petro. Huwa nawauliza watu, kama shetani alimuingia Petro ambaye yuko na Yesu Bennett hivi, kwa nini asimuingie mume wako? Very simple, jiulize tu. Yaani Yesu yuko na Petro, achana nyie kama mchungaji mnakutana jioni sijui wapi. Yaani Petro akilala Yesu amelala, akiamka anaamka wote, wanatembea wote. 3 years wanatembea wote. Shetani akamuingia Petro. Petro alivyoongea Yesu akasema, wapi? Petro wangu namjua, ninamjua sana, sio wewe. Rudi nyuma yangu nani? Na aliendelea na safari na Petro wake. Sio kwamba Petro akakimbia akaachana na Yesu. Hamna, waliendelea wote. Alimkemea aliye ndani. Kuna uwezekano mkubwa shida ulionayo kwenye ndoa hujawahi kujua, shetani huwa anamuingia mume wako, shetani huwa anamuingia mke wako. Yule ambaye ghafla alikuwa anakuita my queen, ghafla anakuita queenini, anakupiga na vibao. Unaenda kwa mchungaji, mnaomba, mchungaji anaombea, lakini kumbe shetani yuko ndani ya mtu. Nisikilize wewe, shetani huwa anamuingia mtu. Amen. Nje wewe unamuona ni binadamu, ni Kabyemela, unamuona ni bosi wako kabisa, lakini ghafla shetani amemuingia. Akimwingia anakufokea mpaka unajiuliza, kwani leo bosi nimemkosea nini? Mimi huko nilishahama. Mke wangu akiongea hivi najua hapa ameongea Joyce ama hapa nimevamiwa. Na nyamaza. Na nyamaza tu, namwacha. Unaongea mimi nakunyamazia tu, najua hapa nachakachuliwa. Kusudi akutoe lelini. Kuna ushuhuda mmoja huwa naupenda sana ingawa sio mzuri. Mtu mmoja sasa hivi ana miaka kama 45 sasa, mdada. Anaomba, anahitaji mchumba. Akanifuata Morogoro. Akaniambia, bwana mtumishi, nina changamoto moja mbili, nampenda Mungu nafanya lakini sijapata. Kama ya vitu huwa navikimbia ni mtu kuniambia niombee Mungu anipe mume mzuri au mke, na omba mwenyewe. Ukishampata niletee mimi niwafundishe. Yasija akakutoka sema na mtumishi Kabyemela nilimshirikisha, pambana mwenyewe. Tukaomba, tukafunga siku tatu akafunga. Mungu sio Asumani wala Abdalla bwana. Baada ya mwezi mmoja akapata mchumba. Mambo yakaenda vizuri. Akamleta, nikamuona, nikaanza kuwafundisha. Wakatoka wakaenda Morogoro. Morogoro kuna sehemu inaitwa Samaki Samaki. Yeye katoka Chalinze, mwanamume yuko Morogoro, akakutana Samaki Samaki, wanakula sasa, wakaagiza kitimoto. Anakula na hane wake. Wakati wanakula, shetani akamuingia mwanamke. Kuna mtu hataki huyu aolewe, alikwenda kwa mganga akafanya mambo, kwa hiyo kakatumwa kakibwengwe, kakaingia ndani ya msichana. Wakati wanakula, msichana akaanza kuongea, sema lakini dia, kuna wanaume wakorofi jamani. Kuna wanaume eti mtu anampiga mke wake. Huyu akamwambia yule dada kwao ni Ukerewe. Sema huko kanda yenu ya Ukerewe kule Mara kule sio wanapiga, sema asema yeye wanapiga sana. Lakini mimi mwanaume hawezi kunipiga mimi. Kumbuka anaongea na mchumba. Mchumba anamcheki. Sijaenda kujitambulisha. Huu ujasiri anaupata wapi? Akasema mimi mwanamume hawezi kunipiga, mimi mwanamume anipigi. Akamwambia wewe bwana, wewe Gift wewe. Hivi unajua, anasema wewe una uwezo, kwa mfano unaweza kupigana na mimi? Anasema siwezi kupigana na wewe.
Sinajua na nguvu. Asema yeye, asema mimi nakuacha. Nitapika chakula, tutakula, tutalala. Alafu naamka usiku nachemsha maji ya moto. Na kumwagia maji ya moto. Alafu akampiga mgongoni, lakini wewe dia siwezi kukufanyia hivyo. Mwanamume akacheki akasema, hapa ni moto ulao. Wakala kitimoto wakamaliza. Akampeleka Msamvu, huyu akapanda Costa kwenda Chalinze, huyu akarudi nyumbani. Baba akatuma kamessage kamoja katigo, mimi na wewe basi. Hasa yule dada amefika Mikese, kamessage kanaingia. Anatuma message, dia umekosea. Akamwambia sijakosea. Mimi na wewe basi. Kila mtu aende na 50 zake. Yule dada akajua ni utani. Tumetoka kula kitimoto kabisa, yani vizuri kabisa, inakuwaje hivi? Kafika nyumbani anampigia simu apokee. Apiga simu asubuhi akamwambia nimekuambia hivi Gift, mimi na wewe basi, sitaki tena. Piga simu na wewe. Baada ya wiki ananipigia simu analia. Mtumishi, yani alichonifanyia Alex, yani mimi. Nikamwambia njoo bwawani. Alivyokuja pale sasa akaniambia wewe utakuwa umemtukana. Sema haki ya Mungu, yani mimi amenitoa auti, halafu ikatokea hivyo. Nikamwambia ngoja nikuombee. Nikaweka mikono nikasema kwa jina la Yesu. Nimeanza kupiga hivi, kakaibuka kakibwengwe ndani yake. Mwambie shetani katika sura ya wanadamu. Kakaingia kakibwenge ndani mwake, kaanza kaambia, tumemkomesha. Ni nani? Ni rafiki yake. Kaenda Vingunguti hapa hapa mjini kwenu kwa mganga, akapeleka kuku mweusi na 50,000. Hakikisha Gift haolewi. Yule akatuma mashetani wakakaa ndani yake. Wakati anaongea na mchumba wake, mashetani nao wakafanyaje? Wakapanda. Wakaongea, yeye anamuona ni Gift, kumbe anayeongea ni pepo kwenye mwili wa nani? Wa Gift. Gift akaanza kuongea maneno ya ovyo, na yeye hajui kwamba anaongea, yani anaona yuko sawa. Jamaa wakaachana. Mimi nikamrekodi wakati anaongea. Baadaye nikamwambia bwana ulimtukana? Akasema hapana. Akamwambia sikiliza hiyo. Akashangaa kweli. Nikamwambia mpigie simu. Akasema nikipiga huwa apokee. Nikamwambia leo atapokea. Mara ya kwanza kupokea, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne akapokea. Akamwambia dia, ameweka loud, dia wako nani? Dia wako nani wewe? Akasema samani Alex, eti niambie. Eti mimi niliwahi kukuambia kwamba mtu akiniuzi namwagia maji ya moto? Akamwambia kwa hiyo ulikuwa umerogwa, ulichanganyikiwa, sio wewe. Achana na mimi. Uchumbo kaishia hapo. Kuna watu mmeachika. Ulimtukana mme wako. Na nikikwambia umemtukana wala hujui. Hebu sema nakataa. Kuna watu mko hapa, ndoa yako inakufa, sio kwamba mume wako ana shida mbaya, ni wewe tu. Kakibwengwe kakiingia ndani yako, wala hujui kama ni wewe unaongea. Kuna mtu akanifurahisha Mtwara, tukianza kuomba hivi kanisa na gorofa hivi, yeye anakimbia gorofani na anasoma udaktari Kotisi. Kumbe akianza kuomba mchungaji useme hebu sema kwa jina Yesu, anarudia vizuri kwa ukiamba endelea kuomba, anaanza kutukana shenzi pumbafu. Yaani sasa anaona aibu, anapanda juu. Akienda juu anatukana matusi ya nguoni mpaka ananyamaza. Haombi tena. Jamani. Ukimwambia hebu sema kwa Yesu, anasema kwa jina Yesu kuanzia leo na kupokea. Haya, endelea kuomba. Shenzi pumbafu. Anatoka, anaenda peke yake. Akaja akanifuata, mtumishi, mimi nimechoka, ninatukana mno. Saa ngapi nikianza kuomba? Siku hiyo nikawa naomba, nikaongoza maombi, nikamuita dada mmoja. Dada mmoja anatumika naye anaitwa Anna. Na nitamuita hapa kwa somo, nataka nisaidie tufundishe pamoja. Ni mwanasheria yeye. Nikamwambia shika mic yake, akaendea. Mimi nikamfuata yule kijana kule juu. Mwanangu, matusi yanayotoka. Nikamwambia endelea, endelea. Anatukana matusi ya nguoni mpaka mimi nachoka. Inakuwaje? Nikakibwengwe kako ndani, kamecontrol ufahamu. Nilipomaliza akamwambia twende ofisini kwa mchungaji. Mchungaji akaacha pale ofisi kupiga hivi, alifanywa mambo. Mtu akamwendea msanga mkuu, akamtumia jini akae ndani yake. Kwa hiyo mwilini unakutana naye. Bwana Yesu asifiwe, amin. I love you. Na wewe unasema I love you too.
Aliyeko ndani. Mwambie mwenzako ni wewe. Ukija kwa mchungaji Makundi anakuambia alichokiunganisha Mungu umeunganishwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza akaingia ndani ya mtu akafanya jambo kwako, hautamuona live, ila yuko ndani ya mtu. Kuna watu mko hapa, watoto wako wamebadilika, wewe unampiga viboko, huna uhakika aliyeko ndani ni yeye ama amevamiwa. Ukipata maarifa haya atakusaidia kwamba how comes mume wangu alikuwa ananipenda, ananikumbatia, anataka tule pamoja. Leo mkitangulia mnakuwa kanisani kama mnaenda paredi, baba ametangulia, mama yuko nyuma anakimbia. Kitu gani kimetokea? Kumbe ndani aliyeko sio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa nipungie mkono hapa. Amen. Hapa sasa kama unanielewa tunaenda vizuri. Uliyempa akuuzie duka, una uhakika ni mwenyewe? Uliyempa bodaboda, una uhakika ni yeye? Dereva wa gari lako uliyempa, una uhakika ni mtu, ni binadamu? Au wewe ulivyoangalia sura ukaishia kusema ni yeye? Una uhakika aliyeko ndani? Yule anayekusuka una uhakika ni mwenyewe? Nilifurahi sana Mtwara, nikaenda saluni. Huwa napenda sana Zaburi ya 104 mstari wa 4 na Waebrania 1 mstari wa 7. Neno lile lile, huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Sasa nikatoka na dereva wangu kazini nipeleke saluni, nikasema nageuka na kuwa mwali wa moto. Nikikaa hivi unaniona ni mimi, lakini ni moto umekaa. Nilivyokaa hivi tuko watu wawili, jamaa anamnyoa mwingine, na mimi nikaingia, akaleta nani? Vipi kama kamera ninyoe kiafande afande. Alivyochukua mashine akaweka, akasema mashine ina shoti. Yeye akamwambia hamna bwana, mbona mimi nimeitumia? Wakabadilisha mashine. Akampa huyu anayenyolea huyu, akampa huyu, akachukua, aweka hivi, nayo ina shoti. Mimi nikacheka, nikajua hapa vimeumana. Mimi ni moto, aliyeko ndani yake hapa ni dude. Nikitaka kugusa huko sasa ni fire. Akajaribisha zote zikawa zina shoti. Huyu akamwambia basi njoo mnyoe huyu. Akahamia kwa huyu. Huyu alivyokuwa ananyolewa hana shoti. Nikajua huyu naye anayenyolewa naye hamna kitu. Huyu akahamia kwangu na kwangu hakuna nini? Hamna shoti. Nikajua kabisa hapa tunanyolewa watu wawili tofauti. Mmoja ndani yake ni fire, lina mashoti shoti ya umeme, maana Mungu nayemtumikia ni moto ulao, amekaa ndani yangu. Ukiniona mimi umeona moto, ukiona mimi umeona manyaya nyaya yamepita ndani yangu. Sio mimi nayetembea bali Kristo anayetembea ndani yangu. Ukiniona mimi umeona Kristo. Na mwingine yuko pale amekaa naye ni kopokopo, naye ananyolewa, hamna cha shoti, hamna cha nini, wananyoa wanagaragaza, hamna chochote. Mungu akae ndani yako, adui asikuguse tena katika jina la Yesu. Unakaa unasuguliwa kucha na uoni chochote. Hebu sema kuanzia leo ninageuka na kuwa moto. Nikitembea mimi ni moto, nikilala mimi ni moto, kwa jina la Yesu. Kwa hiyo shetani anaweza akaingia ndani ya mtu. Hiyo ikutosha kuonyesha kwamba tulikuwa watu wawili tofauti. Kwa nini mashine iwe na shoti hapa isiwe na shoti hapa? Kwa nini tu wabadilishane, huyu aninyoe huyu ishindikane? Mpaka leo pale wananijua tu. Nikifika, karibu bwana, karibu afande, tumishi, karibu. Wanasema bwana mnyoe. Mnyoe wewe. Utamjua tu Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani katika sura ya wanadamu. Kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 12. Warumi sura ya, natamani watu wa hapa jamani. Sasa mchungaji rafiki yangu ukamchagua huyo alafu ndo mzee wa kanisa. Shughuli iko hapo. Alafu nasema mbona sadaka za nani hazifiki, mlimpa nani? Maana tunaanza kuulizana maswali, mliyempa ni nani? Amen. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza.
Warumi 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Hebu sema ndiyo ibada yenye maana. Yaani kutoa, sio kutoa hela tu. Utoe mwili wako. Yaani kutoa mwili kwamba Mungu, huu mwili nakupa wewe, ukae ndani yangu, unitumie wewe. Hiyo ni ibada yenye maana kuliko ibada zote unazowahi kuzifanya. Ibada yenye maana. Leo toa mwili wako mpe Mungu. Kama hujawahi kumpa basi leo mpe mwili akae ndani yako. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 6 hadi wa 9 anasema miili yenu ni shamba tena ni jengo la Mungu. Miili yenu ni shamba, yani huu mwili wangu ni shamba, manake Mungu anapanda mbegu humu zinazaa. Uelewe maana ya kuzaa. Yaani mwili wa Victor mchungaji ni shamba, Mungu amepanda mbegu, neno la kwake. Akitoka kaenda Karatu, watu wakaokoka, ndo amefanyaje? Amezaa. Lakini pia anasema miili yenu ni nyumba, ni jengo. Yaani hilo jengo Mungu anakaa ndani yako. Sasa Mungu ni mtakatifu, hawezi kukaa kwenye jengo chafu chafu. Kama ambavyo umenyoa ukaenda saluni ukaoga ukapaka perfume, unatengeneza mwili ili Mungu akaenda. Sasa haina maana yoyote ukafanya hivyo, kumbe aliyekaa ndani yako ni nani? Ni shetani. Haina maana. Leo tumpe Mungu miili yetu katika jina la Yesu. Ukimpa mwili Yesu anakaa ndani yako. Akikaa ndani yako sasa, huwezi kushangaa sadaka zikapungua, huwezi kushangaa, maana utakuwa unafanya ni Mungu anatenda kazi ndani yako. Vinginevyo nje anaonekana ni mpendwa, ndani ni nyoka. Amen. Nisaidie kumuuliza mwenzako, ni wewe kweli? Kwa kuwa leo ni ibada, si unajua mambo yangu, sitaki kuliamsha amsha, lakini ningekufanyia advertisement. Kuna watu wako hapa na sio watu. Take it from me. Nilikwambia wawili hawaendi pamoja. Mchungaji Victor tunafahamu. Usifikiri kwamba amenileta yeye. Tumewahi kukutana maeneo yetu mbalimbali, tunajuana. Kuna watu wako hapa na wanabahasha za watu na sio watu. Tukiliamsha popo anakwambia nilikuwa nani Mwakaleli, lakini unamwona yuko hapa. Kwa nini nakufundisha haya? Jamani, hizi ni nyakati za mwisho, ili usipigane na mme wako, usipigane na mchumba wako, usiwalaumu watoto wako. Umjue vizuri mtoto wako, umjue vizuri. Mbona alikuwa akojoi kitandani? Amefika la 4 la 5 ndo anaanza kukojoa. Hivi ni kweli? Mbona mme wangu alikuwa ananiheshimu, leo ni wakunitukana hivi? Hajawahi kunipiga, imekuwaje amenipiga? Mbona imekuwa hivi? Hivi ni kweli amebadilika kiasi hiki? Ili uanze kujua kama shetani ameingia. Amen. Kitabu cha Luka, namalizia Luka Mtakatifu sura ya 22. Luka Mtakatifu sura ya 22 ule mstari wa kwanza. Luka Mtakatifu sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema hivi: ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Shetani akamwingia Yuda. Hebu sema shetani akamwingia Yuda. Yaani hiyo sentensi naipenda sana. Hebu fikiria, tumefika ofisini, mchungaji anasema niitie muhasibu. Sikiliza nikwambie, ukiona umechaguliwa kuwa muhasibu wa kikoba, wa kanisa, wa nini, chama chenu kile cha ushirika, kuna vitu viwili. Cha kwanza, wamekuamini. Wahasibu oye. Achana wale walioajiriwa kwa nani kwamba amesomea uhasibu, wale vikundi vietu vile nao chaguana chaguana. Cha kwanza umefanyaje? Cha pili, una uwezo wa kulipa. Hawakupi, unafikiri wanakupa kwa sababu unanena kwa lugha? Wanakucheki kwamba kwa mfano akazitumia anaweza akalipa. Amen. Lazima uwe na, ukiona wakupi hiyo nafasi using'ang'ane nao, wamesha kuzumu.
Umepata shida ukaamua kutumia hela za harusi, ukatumia milioni 5 ngapi? Tukimwambia zilipe, anaweza kulipa? Hawakupi kwa sababu unanena kwa lugha. Kwanza wanaangalia wewe ni mwaminifu sawa. Je, yakikukuta? Yakukuta yapo. Tuna chochote tunaweza tukauza tukarudisha hela yetu. Wakikuona una hawakupi, utabaki kuwa mjumbe. Kwa hiyo mliochagua kuwa weka hazina mmeangaliwa kwa sifa hizo. Yesu akafunga siku 40 bila kula, akaibuka na upako wa kuchagua wanafunzi 12, na kati yao kanjanja Yuda akaingia humo. Pamoja na kufunga na Yuda akaingia. Wewe hujawahi hata kufunga kuombea marafiki zako, unafikiri una kina Yuda wangapi? Wanatafuta namna ya kumkamata Yesu, haiwezekani. Watu wanampenda, wanamwamini. Shetani akamwingia Yuda. Alivyomwingia Yuda, Yuda akacheka, lakini inayo ni dili. Inayo inaweza ikawa dili. Yeye mwenyewe akawafuata. Jamani mnamtafuta yule jamaa? Akasema mnanipa shilingi ngapi? Wakakubaliana, akazichukua pesa. Sikiliza nikwambie shetani anachokifanya. Akishahakikisha umeharibu, huwa ana kawaida ya kutoka. Akakuacha upambane na hali yako. Sema jamani, jamani mke wangu, yani hata mimi yani kabisa yani mimi sijui. Yani umetoka kanisani unasema neema Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati unatembea hivi ukakutana na dada, shetani akakuingia pui hivi ukageuka. Samahani sister, naomba namba yako ya simu. Hey, ujue umeshaingiwa hivyo. Wewe unaona uko sawa, anakupa namba ya simu na kubaliana nini, jioni mnaenda baadaye unamwambia mke wangu kuna kikao cha harusi, unaenda hotelini kule. Ukishamaliza kuzini, moyo unauma. Ukisikia moyo unauma ujue shetani kaondoka sasa. Amekuachia upambane na hivi, hivi, hivi ni kweli? Hivi ni kweli? Wanaita watu wakula meza ya Bwana, wanasema najihukumu mwenyewe nakaa. Hivi ni kweli? Wakamwambia njoo ongoze praise. Unasema naumwa, lakini moyoni mwako kuna kitu kinakutesa jamani. Hivi kwa nini nilifanya? Sio wewe. Alivyokuingia ukaona, hey, huyu demu analipa. Ulivyomaliza kuzini akatoka. Roho ikakuuma. Amen. Shetani akamwingia Yuda, akaona yafaa kumsaliti. Kumbuka kasome Biblia yako, wakati Yesu anakula Pasaka akamwambia mmoja wenu atanisaliti. Na Yuda akasema nani atakusaliti? Hata yeye mwenyewe alikuwa hajui kama nitamsaliti Yesu. Nani? Wanaangaliana 10 na au ni wewe Petro au ni na yeye naye anashangaa shangaa, anajiamini mwekaze, mimi nitamsaliti Yesu saa ngapi? Wakiangalia hawaoni, kumbe ni yeye. Shetani akamuingia. Hapo ulipo haja kuingia kweli wewe. Kwa nini nakwambia kwamba shetani alimuingia sasa na hakuwa amelenga hivyo? Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 27. Shetani katika sura ya wanadamu. Mathayo sura ya 27. Rebokoye. Mathayo sura ya 27 ule mstari wa 3 hadi wa 5. Nitaka kuonesha kwamba Yuda hakuwa amedhamiria kusaliti. Biblia inasema hivi, Mathayo 27 mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema hivi: kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, akajuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema nalikosea kusaliti damu isiyokuwa na hatia. Wakasema basi haya yatuhusu nini? Yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Kama alikuwa na shida ya hela kwa kumsaliti Yesu, kwa nini aliamua kwenda kujinyonga? Maana yake alichokifanya haikuwa akili yake. Baadaye akaja kugundua kwamba yeye ndiye amefanya hilo tendo, alichoona cha maana. Siku moja nikagundua kwamba inawezekana Yuda ndiye aliyewazaa Wahehe. Wahehe oye. Kwamba yeye akaona kwamba kwa kosa nililolifanya hivi Yesu tukikutana nitamwangaliaje? Akaona fanyeje? Ajinyonge. Kamba alikuwa nayo.
Ni kuonesha kwamba kwa hiyo Yuda hakuzamilia kumsaliti Yesu, ila shetani alivyomuingia akatenda. Baadaye shetani akafanyaje? Akatoka. Alivyotoka ndo akili yake ikakaa sawa kwamba ye hivi ndo nishamsaliti mke wangu, hivi ndo nishamsaliti mume wangu. Siku hizo akitaka kusalitiana mchungaji hawaiti kuzini, wanaitwa kudeti, kutoatoa yani ukali wa maneno. Nasema nimedeti. Yani mtumishi nikashangaa nimedeti. Umedeti? Umedeti, amekuingia ukadeti. Ndio hivyo hivyo, ndio umeshaingiwa. Shetani akamuingia Yuda, Yuda akatenda. Baada hapo shetani akafanyaje? Akatoka, akamwacha. Unafikiri shetani unafikiri alivyojinyonga na shetani alinyongwa? Shetani ana akili. Baada ya kuacha ameharibu, yeye anatoka. Akitoka ndo unaanza kujuta, jamani, jamani, nilimkataa kweli yule mwanamume, nilimkataa. Sio wewe, uliingiwa. Kuna watu wako hapa wanaomba, Baba katika jina la Yesu, wasikia ni mwezi wa kumiliki, Baba nipe mme, nipe mme mwema, Baba nipe mke mwema. Rebobobo korie ri. Anatoka, akitoka hapa ana amani. Akitoka nje hivi anataka kupanda bodaboda, kaka anamwita, dada samahani, samahani, naomba nikuone. Ushindwe na ulegee na unyongonyee. Hasa najiuliza, ulichokuwa unaomba ulikuwa unaomba nini? Kwamba unategemea ukimaliza kuomba usiku usikie bu, mimi ni mume wako asema Bwana. Unategemea hivyo? Sio kweli, manake utaomba uko rohoni, mwilini lazima aje. Sikiliza, mimi nakusaidia, lazima aje. Msikilize. Kama vigezo hajatimiza achana naye, lakini usikatae. Wajuaje kwamba ni yeye? Sasa umetoka kuomba afu unakemea, shindwe na ulegee. Hujamsikiliza, hujui anataka kuambia nini, ushindwe na ulegee. Kumbe ndo alikuwa wa kwako. Baadaye unasikia anamtangaza mwingine anafunga ndoa hapa hapa. Anasema halafu aliniitaga mimi kweli. Sio wewe. Sio wewe. Aliingia ndani yako ukamfukuza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Nataka tuombe. Amen. Mwili wako mpe Yesu. Shetani ana uwezo wa kuvaa mwili, akaingia ndani yako akakufanyia mauzauza. Hii ukashangaa mwanamme, yani ghafla kuna mtu. Wachungaji naomba mnisamee, niulize hili swali na nyie wachungaji msijibu kiroho, mjibu kabisa kimwili. Amen. Kimwili, si ndio jamani eh? Kimwili kabisa, achana mambo ya kwamba tuko kwenye nauliza kabisa, utanijibu mwenyewe kimwili, sio kiroho. Humu kanisani si kuna watu wanakunywa pombe nyumbani kwao, na si ajabu hapa kwenye kafriji kako kuna nani iko inapumua inakusubiria utoke kwenye ibada, na ibada anakuja na sadaka za ujenzi anatoa na huduma anafanya, si wako humu? Si kuna watu wakinywa pombe utafikia ameambiwa brewery zinafungwa kesho, si wako? Unajua tofauti yao ni nini? Kuna mtu anakunywa pombe sio yeye, unanywesha dude. Unajiuliza, wewe mme wangu, mbona fulani anaendaga pale anachukua bia yake moja? Mimi sijasema unywe pombe, nataka nikutafakarishe tu. Mbona huyu anaendaga pale anakunywa bia yake anarudi ndani, jamani leteni mwimbieni Bwana. Na yeye ndo anatoa na neno siku hiyo. Anatoa neno, anaimba, mko hapa mnanielewa? Anaimba, wanaomba, wanafanyaje? Wanalala. Asubuhi, jamani tuwai ibada. Kuna mwingine anakunywa, analewa, anajisaidia, anazini, anapiga watu, anatukana na. Unajuzi jamani, hivi wenzako angekunywa hivi? Uwe na uhakika anayekunywa sio yeye. Sio yeye. Ni shetani yuko ndani mwako anakunywesha. Na we mama hujajua namna ya kufanya hiyo kesi. Amen. Sio yeye. Nyie hamjajua. Nilikuwa na mtu amehamia huku Dar es Salaam, mtoto wake wa miaka 4, miaka 7, kako darasa la pili. Wako yeye na mama na mdogo wake mwingine huyu wa miaka 7. Wakipika wali kilo 2 hazitoshi. Katoto kanakula mpaka mama anashangaa.
Akanifuata kanisani akaniambia, mtumishi, huyu mtoto atanifilisi. Yaani mkiweka hotpot pale mnatangulia nyie kuchota, mkishachota kale kadarasa la pili kanacheki kanaanza kulia. Kanasema mama sitashiba. Mama akasema nashangaa. Bahati nzuri nilikuwa na hudumu naye, akamwambia wewe mama, sisi watoto wetu wanakataa kula tunaombea wala. Akasema wewe, tungekuwa na uwezo tungebadilishana. Nipe huyu kwako ambaye hataki kula nikupe huyu. Mtoto anakula na akanenepi. Unajua nilichokifanya? Nikamwambia niletee maji, nikayaombea. Alafu nikageuza kuwa damu Yesu, nikamwambia kunywa. Nikamnywesha, akanywa chupa ndogo ile akamaliza. Nikamwambia usiku wakati wa kwenda kula chakula, mama nipigie simu niombee chakula. Nikakiombea, kakakata chakula kidogo, kakala, kakashiba. Mama akashangaa, ale ni kula, akasema mama nimeshiba. Akashangaa, aliyekuwa anakula sio yeye, shetani alikuwa ndani yake. Kuna watu wako hapa, mvua ikianza kunyesha tu chichichi, ukasikia harufu ya vumbi. Unapenda vumbi, sio wewe. Nyoka yuko ndani yako. Yaani wewe nikisema joka pa, unaye. Hii ni nyumba. Kama ambavyo nyumba yako nzuri, ukitoa vitanda nje utashangaa kuna na mende na panya. Na wewe mwili wako ni nyumba yako. Ndani humo kuna makorokoro. Unashangaa huna mimba, unapenda kula udongo. Uwe na uhakika unakaa kibwengwe ndani yako. Unashangaa baba mmoja yeye pika wali lazima ale ukoko, lazima ukoko mwekee baba mwenye nyumba. Unashangaa baba kabisa ana masters kabisa anafundisha chuo, lakini akija anauliza Mama Jessica, ukoko wangu uko wapi? Paka ale ukoko, sio yeye. Kuna watu wako hapa, yani uko hapa, yani wewe huwezi kulala mpaka ukanywe ka soda ka Pepsi, yani kama chanjo. Kuna unayemnywesha, yani mimi angalau Pepsi moja tu. Una kakiu fulani, ni shetani yuko ndani yako, uwe na uhakika. Nataka nikusaidie. Kuna watu wako hapa unatafuna mchele, pima vikombe vitatu, kimoja cha kwako cha kutafuna. Na wanatafuna kama ndani anachekeche, jiwe linatokea huku, mchele unapitia huku. Unasikia una kiu ya mchele. Nikuhakikishie wewe, nikikupitia hapo una dude ndani yako. Anayekula mchele oye. Kwa hiyo unasikia unatafuna mchele, unapenda mchele, una makorokoro tu yako ndani yako na yameshakuharibia. Wiki hii Mungu anakufungua katika jina la Yesu. Wiki hii Mungu anakufungua katika jina la Yesu. Kuna watu wanalamba unga, sio unga ule, unga sembe, anapenda sana, analamba, sio wewe. Amen. Toeni viungo vyenu kuwa dhabihu ya haki ya kumpendeza Mungu, na hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Amen. Praise. Tenzi namba 11, ninaaja na wewe tusimame. Kama unahisi unataka kumpa Mungu mwili wako, kwa kweli usogee tu hapa mbele. Tutakapokuwa naimba beti wa kwanza, wa pili, wa tatu, unahisi unataka umpe Mungu, kama hujataka kumpa, uwe na uhakika umempa Lucifer. Uwe na uhakika. Lakini kama unajua uliwahi kumpa alafu baadaye ukachakachuliwa, basi leo mpe tena. Yaani leo wala hatufiatuani. Leo ni kwamba Mungu, leo nakuja kwako, natoa mwili wangu ukae ndani yangu, uwe shamba lako, uwe nyumba yako. Tenzi namba 11, beti wa kwanza na wa pili, beti wa tatu, uje tuombe pamoja.
Nina haja nawe kila
Haja nawe kila hasa
hawezi
hawezi mwingine kunifaa.
Yesu,
Yesu nakuhitaji
vivyo
kivyo kila
niwe
niwezeshe Mwokozi
na
Haja nawe, kaa nami na maonjo haya
Kanami na maonjo ya umi
aumi.
Yesu
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa,
vivyo niwezeshe
niwezeshe Mwokozi na kujia nina.
na kuna nina haja
Unaweza ukaja tu tuombe pamoja.
kila hali maisha ni bure.
Maisha ni bure uliimba Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, iwezeshe Mwokozi nakujia.
Vivyo niwezeshe na kujia Yesu nakuhitaji vivyo
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa,
niwezeshe Bwana
niwezeshe Mwokozi nakujia,
nakujia, niwezeshe Bwana, niwezeshe nakujia,
niwezeshe Mwokozi nakujia,
niwezeshe, niwezeshe nakujia,
niwezeshe Mwokozi nakujia,
Bwana niwezeshe,
niwezeshe Mwokozi
nakujia, nakujia Bwana, nakujia, nakujia Bwana, nakujia, nakujia, nimekuja kwako Bwana, nakujia, unitakase Baba, nakujia, unisafishe moyo wangu, nakujia.
nakujia, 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 nakujia. Hujajua unachokifanya. Hujajua unachokifanya. Narudia tena kwamba mwili wako nataka umpe Yesu. Nataka umpe Yesu mwili wako. Hujajua unachokifanya kwa sababu kuna shuhudia ndani mwangu, kuna hasira, yani hasira. Uliwahi kuona katoto kana hasira, kanaruka, kanajitupa chini, kanagaragara, kanapanda juu ya meza? Sio kenyewe, yuko anaye control. Sasa nikisema umpe mwili wako, Yesu akasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Nikuhakikishie Mungu ana haja na wewe. Kwa ukishupaza shingo, that is your business. Wewe unaambia watu kwamba utapambana na hali yako. Narudia tena, kama unajua mwili wako huu kuna vitu ambavyo unahisi haviko sawa. By the way, nilikuwa najiuliza kwa nini kila Jumapili tunaomba sala ya toba na mchungaji anatuambia ikiwa ungamo hili, mbona hatusemagi kwamba inatosha mchungaji, tumemfanya wiki iliyopita, leo tupitilize tu. Tukifika wakati wa kumtafuta Mungu, don't look. Usimtazame mtu. You are fighting for your destiny. Amen. Ubeti wa kwanza tena mara ya mwisho. Nazungumza na mtu ana hasira hapa. Nazungumza na mtu ana hasira. Nimesema hivi, ni wewe kuja kumwambia Bwana Yesu. Nini maana ya kuja madhabahuni? Ni tendo la imani kwamba Bwana Yesu nakuja kwako na kuhitaji. Unajua nilikokuhamia leo ninakuhitaji. Only that. Alafu Mungu atakudumia. Kuna watu wamekuja hapa wanaumwa, lakini tendo hili litakuponya kabla hatujaanza mambo mengine. Ubeti wa kwanza.
Nina haja kila
Nina haja nawe kila saa,
saa hawezi mwingine
hawezi mwingine
kunifaa Yesu, Yesu
kunifahamu. Yesu nakuhitaji Vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi na kujia.
Bwana, niwezeshe na kujia.
Amen, amen. Anayetaka umkabidhi mwili wako ni Yesu mwenyewe, wala sio mimi. Ukitoka hapa unatoka we mwenyewe. Ukitoka hapa unatoka we mwenyewe. Oh. Nasikia kulia. Nasikia kulia moyoni mwangu. Kuna mtu Mungu anaaja na wewe. Na kunafika wakati ukatamani hata kufa. Alafu umeshupaza shingo tu unahisi kwamba ni wewe. Na mimi nisingetamani baada ya hapa mchungaji atangaze msiba kwamba tusimame tuimbe wimbo namba ngapi, nchi nzuri ya metameta. Ndani mwangu nasikia kuugua sana. Sio wakati wako wa kufa. Sio wakati wako wa kufa. Yale mapito unayopitia unasikia moyo unauma, sio wakati wake. Ni adui ameamua kukutabisha. Nikuombe, tukitoka hapa usilifate ofisini. Nafasi yako ilikuwa ni hii. Amen. Hapa kukupeleka mimi na mimi mwenyewe najipeleka kwa Bwana Yesu. Amen. Amen. Fumba macho yako, inua mikono yako miwili juu. Sema, Bwana Yesu, nimeisikia sauti yako asubuhi ya leo, nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, naomba nisamee dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kutokujua. Unitakase kwa damu yako ya thamani, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mshahara wa dhambi ni mauti. Yawezekana haya mapito ninayopitia ni matokeo ya uovu wangu. Leo naomba nisamee kwa jina la Yesu. Imeandikwa katika Torati, karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Asubuhi ya leo natoa mwili wangu, roho yangu, nafsi yangu viwe mali yako. Unitumie wewe kama upendavyo, kwa jina la Yesu. Siku ya leo mbingu isikie na nchi itunze kumbukumbu kwamba kuanzia leo mwili wangu ni shamba na ni jengo la Mungu, kwa jina la Yesu. Chochote kisichopendeza hakitokaa ndani yangu tena, kwa jina la Yesu. Magonjwa, laana, mateso yasiwe fungu langu tena, kwa jina la Yesu. Nimekuja kwako Baba, nipokee. Sante Bwana Yesu kwa kunipokea. Amen.
Funika tu macho yako. Mungu aonaye anaona. Haijalishi umelia miaka mingapi, haijalishi shida imekaa ndani yako kwa miaka mingapi. Yuko Mungu ambaye ni moto ulao. Yes. Roho ya mauti, wewe kifo na kaburi, wewe kifo na kaburi. Aya, saa imefika, saa imefika, ukawe moto, ukawe moto, kukawe moto mahali hapa, uko moto mahali hapa. Wewe unayemtesa, wewe unayemtumikisha, wewe sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni moto ulao mpaka kule nyuma. Mungu wetu ni moto ulao, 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 ni moto ulao. Saa imefika, saa imefika. Sikia, mashetani, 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 roho za kifo na kaburi, roho za kifo na kaburi, Roho za kifo na kaburi, wewe uliyemshikilia, roho za uchawi zilizomshikilia, wewe shetani uliyevaa mwili wa mwanadamu, sikia shetani, wewe ibilisi uliyevaa mwili ukaingia kuharibu maisha yake, saa imefika, saa imefika, saa imefika. Sikia neno la Bwana. Funika macho yako. Yes. Wewe uchungu, wewe uchungu, wewe, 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 wewe uliyemweka hapo ulipomweka, wewe uliyemweka hapo ulipomweka. Haya, ninapasua hilo jeneza, ninapasua makaburi, roho ya hasira iliyekaa, wewe joka uliyekaa kwenye kifua, wewe sumu ya joka uliyekaa kwenye kifua, saa imefika ya mwachie haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Wahudumu changamka, muondoe watu waliokopo katikati. Saa imefika. Ndio, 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 ndio. Wewe umemshikilia miaka mingi, umemshikilia miaka mingi. Agano hilo linavunjika, agano linavunjika, agano linavunjika, agano linavunjika, agano linavunjika. Ninapasua kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ninapasua kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ninapasua kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Toka kwenye hicho kifua, toka kwenye kifua, chomoka haraka kwenye kifua, toka kwenye tumbo, toka kwenye mgongo, toka kwenye kiuno, toka, achia haraka, achia haraka, achia, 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 achia. Msogeze huyo binti hapo, achia haraka, mwachie huyo binti haraka, mwachie haraka. Wewe, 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 sikia neno la Bwana. Sikia neno la Bwana. Fungu la udhalimu halitakaa ndani ya huyu binti. Wewe fungu la udhalimu halitakaa ndani ya huyu binti. Wewe, wewe fungu la udhalimu hutakaa ndani ya huyu binti. Hutakaa ndani ya huyu binti. Haraka, achia. Haya, chomoka haraka, chomoka haraka. Haya, aga haraka, aga haraka, aga haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, kimbia. Funika tu macho yako mpaka kule nyuma. Mungu wetu ni moto, tena ni moto ulao. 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 Wewe fungu la uzalimu hautakaa ndani ya huyu binti, hutakaa. Hutakaa ndani ya huyu binti. Wewe fungu la udhalimu hautakaa ndani ya huyu binti. Hakuna kujisifu. Mlifikiri mmewamaliza, kumbe saa imefika. Chomoka, mwachie haraka. Chomoka, mwachie haraka. Chomoka, mwachie haraka. Chomoka, mwachie haraka. Wewe ugonjwa wa kuzimu. Yes. Funika tu macho yako. Wewe ugonjwa uliyeingia, wewe ugonjwa ulitumwa na mtu, ninaita kila ugonjwa uliotengenezwa na waganga wa kienyeji na wachawi, kila ugonjwa uliotengenezwa na waganga wa kienyeji na wachawi, Mungu ni moto unapita. Mungu ni moto na huo moto upite. Mungu wetu ni moto, tena ni moto ulao. Haya, ninaunguza roho za magonjwa, majini makata, majini maimuna, majini mateso. Sikia neno la Bwana, huo moto ulao upite juu yako, huo moto ulao upite juu yako, huo moto ulao upite juu yako. Katikati ya sadaka iliyotolewa kwa waganga, nasi tunaweka sadaka ya damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu. Mahakama ya mbinguni ikaamue sasa hii vita. Jesus. Jesus. Ni moto. Leta huyo mama hapo pembeni, huyo pembeni kabisa hapo. Huyo hapo Nyari, huyo hapo pembeni yako. Huyo hapo, msogeze hapo. Nyanyua mikono yako, tufunika macho yako. Ni yule nilikuwa na huyu mmemleta, msogeze tu na huyo. Mungu wetu ni moto ulao. Fungu la uzalimu halitakaa ndani ya huyu mama. Fungu la udhalimu halitakaa ndani. Wewe chomoka haraka. Kimbia mwachie, kimbia mwachie. Toka kwa jina la Yesu, kimbia mwachie, kimbia mwachie. Haya, mwachie awe huru, mwachie awe huru.
Mwachie awe huru, mwache ulichoweka kiyeyuke, ulichoweka kiyeyuke, kiyeyuke, na moto ulao ukapate kumponya, moto ulao ukapate kumponya, moto ulao ukapate kumponya kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mumwachie, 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 mumwachie. Huo mtaji wenu unauunguza, mtaji wenu unauunguza, mtaji wenu unaunguza, mtaji wenu unaunguza. Haya, kwa pumzi ya Mungu yenye moto, kwa pumzi ya Mungu yenye moto ninakuchomoa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mlipanga kumuua, eh? Mlipanga kumuua, mnataka kumuua, eh? Ehe, mnataka kumuua, mnataka kumuua. Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Uliyekuwa unasikia uchungu juu yake ni huyo hapa. Haya, mtaji unayeyuka, mtaji unayeyuka. Saa imefika, roho ya uchungu, roho ya uchungu, saa imefika. Umwachie, umwachie, umwachie. Achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake. Ninafuta hilo andiko la kifo, ninafuta hilo andiko la kifo, ninaondoa hicho kifo na kaburi ndani yako, ninakiondoa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ule moto ulao, ule moto ulao, ule moto ulao, ule moto ulao, ule moto ulao ukufungue, ukuweke huru sasa, ukuweke huru sasa. Ni mene mene tekele na perese na mnamwachia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukiwa hapa, funika macho yako, nyanyua mikono yako juu, hata kule nyuma tu. Bwana Yesu, imeandikwa kila pando ambalo hajalipanda Baba wa mbinguni litang'olewa, litang'olewa. Kila pando ambalo hajalipanda Baba wa mbinguni litang'olewa, litang'olewa, litang'olewa. Malaika wenye minyororo ya moto, ninaomba mpite sasa. Anzeni kufunga yale ambayo hajayapanda Baba ndani ya baba huyu, ndani ya mama huyu, ndani ya binti huyu, chochote ambacho Mungu hakukipanda kwenye huo mwili na kimekaa kwenye mwili, ikiwa ni roho za kifo, ikiwa roho za umaskini, ikiwa roho za magonjwa, ikiwa roho za uchungu, zifungwe na minyororo ya moto. Haya, malaika anzeni kuvuta. Usiogope, malaika wanavuta. Malaika vuteni hizo roho. Tunang'oa, tunang'oa hizo roho, tunang'oa. Tunang'oa hizo roho za mateso, roho za kifo, roho za ulevi, roho za mauti. Haya, ninazing'oa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Msaidieni huyo hapo. Tunang'oa. Malaika wamefunga. Malaika funga na milango ya kanisa hili, hakuna atakayekimbia. Funga na milango ya kanisa. Tunang'oa kila pando ambalo hajalipanda Baba wa mbinguni katikati yako, na linakutesa na linakusumbua na linakunyanyasa. Haya, malaika wa Mungu vuta haraka. Haya, ng'oa, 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 malaika, ng'oa, ng'oa, ng'oa kwa minyororo ya moto, ng'oa kwa minyororo ya moto, ng'oa kwa minyororo ya moto. Mapando ya magonjwa, mapando ya umaskini, mapando ya kifo, mapando ya kaburi yanang'olewa, yanang'olewa, yanang'olewa. Kila pando ambalo hajalipanda Baba wa mbinguni ling'olewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wetu ni moto. Haya, nyanyua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninageuza mwili wangu kuwa moto, kuwa moto, kuwa moto, kuwa moto, kuwa moto, kuwa moto, kuwa moto. Nageuza nafsi yangu, roho yangu, mali zangu, baraka zangu kuwa moto, kuwa moto, kuwa moto, kuwa moto, kuwa ni moto, kuwa moto, kuwa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. We ni moto tayari. We ni moto tayari. Ushakuwa moto. Hawezi kaa tena, umeshageuka kuwa moto. Wewe ni moto tayari. Wewe ni moto, umeshakuwa moto tayari, ni moto.
Ni moto, maisha yako ni moto, nafsi yako ni moto. Adui hawezi shika tena ndoa yako, hawezi shika tena afya yako, hawezi shika tena mali zako. Tayari ni moto mpaka kule nyuma, tayari ni moto mpaka kule nyuma, tayari ni moto mpaka kule nyuma. Jesus Christ, Jesus. Sante Yesu kwa neema hii, kwa baraka hii. Neema yako ni kubwa mahali hapa. Umetuzingira kama vile kuku anavyozingira vifaranga vyake. Umetujengea kuta za moto hapa Kibamba. Umejenga kuta za moto kwenye nyumba za watoto wako, kwenye biashara zao, kwenye elimu yao, juu ya watoto wao, juu ya mali zao. Neema yako Mungu mkuu ikapate kuwafunika katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi mengi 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 mengi. Matatu ya utatu nayo ni